Na miongoni mwa habari ambazo niko nazo kama nilivyokujuza awali, nina habari ambayo inamhusisha Deo Kanda, ikiwa kwamba Kanda basi ameweza kuzungumzwa ama ameweza kutajwa mara nyingi kwamba huenda akasajiliwa na timu ya Young Africa, na kwa sasa tunaona kwamba ameweza kupatiwa mkataba wa miaka 2. Lakini pia tuna habari ambayo inamhusisha Clatous Chama, naye pia amekuwa akihusishwa mara kwa mara na timu ya Young Africa, na ikumbukwe tu hivi juzi kiongozi mmoja wa timu ya Yanga, na huyu si mwingine bali ni Mwakalebela, aliweza kuzungumza na kusema kwamba tayari amekwisha kufanya mazungumzo na Clatous Chama, jambo ambalo baadaye aliweza kukanusha na kuweza kusema kwamba ni utani, lakini pia watani wao hawakuchukulia kama ni utani, badala yake waliweza kutoa taarifa kwa TFF, na bado tunaendelea kusubiri tuone TFF itaamua kufanya jambo gani dhidi ya kauli hiyo ambayo ilikwisha tayari kutolewa na kiongozi huyo wa Young Africa. Na leo hii nina habari hii ambayo inamzungumzia pia Chama. Basi tuanze na habari hii ambayo inamzungumzia Deo Kanda, ikiwa ni siku chache baada ya tetesi hizo, Simba nao wamefungua macho, wamekuwa wajanja kwelikweli na wameweza kumwahi mtupiaji huyo ambaye alikuwa akiwindwa sana na timu ya Young Africa, na imeelezwa kwamba uongozi wa Simba kwa sasa umeamua kuweza kumalizana na mchezaji huyo Deo Kanda ambaye alikuwa kwenye hesabu ya kutua ndani ya Yanga kwa msimu ujao. Lakini Kanda ambaye alitua Bongo akitokea nchini Kongo kwa mkopo wa muda wa mwaka mmoja, ambapo msimu umemeguka ama ukimeguka naye dili lake linakuwa limemeguka, ameweza kuongezewa dili jingine, na kwa sasa habari zinaeleza kuwa kutokana na mchango wake kuwa mkubwa na kuonekana akifanya vizuri zaidi uwanjani, ameweza kuongezewa kandarasi ya miaka 2 ili aweze kubaki ndani ya timu ya Simba Sports Club na aweze kuendelea kuihudumia timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Lakini sasa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, yeye alipofuata aweze kuzungumziwa swala hilo, alisema hayuko tayari ama hawezi kuweka wazi kwa sasa kwa sababu bado muda wa kuyasema hayo haujafika. Na ikumbukwe tu siku chache zilizopita Senzo Mazingisa aliweza kuzungumza na kusema kwamba kwa sasa inabidi tu watu wawe watazamaji wa mambo mazuri ambayo tayari Simba imekwisha kuyawekea mipango, na tayari tunaona mpango mmojawapo ni huo wa kuweza kumpa kandarasi Deo Kanda ya miaka 2 aweze kuendelea kuihudumia timu ya Simba Sports Club. Lakini ikumbukwe Kanda kwa sasa ameweza kufunga mabao 7 ndani ya timu ya Simba Sports Club. Lakini pia ikumbukwe kwamba kwa sasa timu hiyo ya Simba Sports Club inaongoza ligi, ingawa ligi kwa sasa imeweza kuzuiliwa kidogo kwa ajili ya kuweza kupisha corona, na kwa sasa timu hiyo inaongoza ikiwa imefunga jumla ya mabao 63. Na tukiachana na habari hiyo inayomhusisha Deo Kanda baada ya kupewa kandarasi yake ya miaka 2, pale basi Jangwani wameweza kunyamaza kwa ajili ya kuweza kushuhudia kama vile Senzo Mazingisa alivyoweza kuambia kwamba watulie, mambo mazuri yanakuja, lakini pia wawe watazamaji wazuri wa kutizama vitu.